Mimi nitachukua labda nusu ya dakika ama nitakuwa mfupi sana. Asante sana Your Excellency President wetu. Najua unafanya kazi ngumu, na nilikuwa naangalia labda zile miaka zangu za zamani ningejaribu, lakini singelifikia kiwango chako uko na sisi hapa. Nataka kuleta rambirambi zangu personally na familia yangu, kwa ajili familia yangu ni kama ya huyu mzee amelala, familia ya wamama, na najua vile wajane mnafikiria na vile mko na mawazo mengi kwa kumpoteza mzee. Nyinyi ndio mmefanya mzee afikishe miaka 85. Nyinyi wajane. Wale wazee wenzangu ambao wana mama mmoja hawajui, lakini mimi najua kama si nyinyi mzee angelifikisha hizo miaka. Kwa ajili mama mkubwa kila saa yuko kwa rekodi ya mzee, kule walitoka, pahali wamefika. Huyu mama mdogo yeye ndiye alikuwa naye daktari wa mzee usiku. Najua ni saa ngapi mzee anataka dawa na mzee ni kitu gani angelipendelea kula leo. Wenzangu wazee ambao wana mama mmoja hawajui. Nikisema kwa ufupi, Inspector General ni rafiki yangu sana. Ndio kwa sababu niko hapa kwa niaba ya wafanyikazi wa Kenya. Kila wakati kuna mgomo, kuna shida, ukimpigia simu anachukua haraka. Juzi tulikuwa kwa sherehe huko sehemu za Tana River, nikamwambia nimepata fursa ya kuwaona ma Inspector Generals wetu wote wa polisi kuanzia kwa the first Commissioner of Police Bwana Hinga mpaka kufikia kwa wewe. Na nilianza na kampani moja ina deal na mambo ya communication, ilikuwa inaitwa East African Post and Telecommunication Corporation. Nilifundishwa kama telephone technician. Kazi yangu ni simu. Ni wakubwa wachache sana ambao saa zote unaweza kuchukua simu mpigie na achukue. Kila wakati anaona kama huyu mtu ananipigia simu atakuniomba ama hatoshei cheo changu na hafai kunipigia. Kubwa wachache sana. Na wewe pia na mkubwa yako Murkomen na Head of Public Service, na naweza kumention wachache katika serikali yetu ya sasa ambao hata ukipiga simu saa 6 ya usiku atachukua. Na ndio kazi yetu. Na hiyo ndio nidhamu mzuri mzee alikufundisha. Na pia tusisahau mambo ya mchungaji alisema, mambo ya imani. Ni lazima tushikilie imani, imani kwa serikali yetu, imani kwa kila kitu. Nilipromise nitakuwa kwa ufupi. Nataka kumalizia nikiwaambia hivi kama mzee. Mazishi ama kifo ndio kinaleta watu pamoja. Wale waliokuwa wazima wakati wa marehemu Tom Mboya, Kenya yote ilikuja pamoja. Wakati marehemu JM Kariuki alipokufa, Kenya yote ilikuja pamoja. Wakati tulipoteza wakubwa wetu wote, Kenya yote ilikuja pamoja. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba mazishi ndio huleta watu pamoja, familia pamoja. Kenyans, let us remain united. We have an able president, an ability ya kutuserve. Akiangalia nyuma tuone, ndiye azidi kuwa na nguvu za kuserve sisi. I thank you.
Umesahau kuambia watu uko na bibi ngapi wewe? Huyu ako na more than two, huyu mzee. Lakini rafiki yangu, asante. Nataka.